Unapotaka kuanzisha biashara ya duka la nguo, utakumbana na changamoto nyingi. Hivyo inabidi uwe makini, la sivyo unaweza kukata tamaa. Kama unataka kufanikiwa, epuka kufanya makosa ambayo yanaweza kusababisha biashara yako ya nguo isifanikiwe. Video hii inaeleza makosa 12 ya kuepuka unapoanzisha biashara ya duka la nguo. Tunakuomba subscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Kama unataka kuanzisha biashara mpya ya duka la nguo, inabidi uepuke kufanya makosa 12 ambayo yanaweza kusababisha biashara yako isifanikiwe. Moja ni kutotambua fursa ya kufanya biashara ya nguo. Unapotaka kuanzisha biashara ya duka la nguo, moja ya changamoto utakayoikabili ni kutambua fursa za kufanya biashara ya nguo. Mara nyingi fursa za kufanya biashara hujulikana kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja wa biashara za nguo. Hivyo, usipotambua fursa ya kufanya biashara ya nguo, kunaweza kusababisha kushindwa kuwapa wateja huduma sahihi wanazopenda. Namba 2 ni kutofahamu sababu ya kuanzisha biashara ya nguo. Usianzishe biashara ya duka la nguo bila kufahamu sababu ya kulianzisha. Kwa nini unataka kuanzisha biashara ya duka la nguo? Ni lazima uwe na jibu la hili swali ambalo ni muhimu sana. Namba 3, kutokuwa na msukumo au hamasa ya kutaka kufanikiwa. Usianzishe biashara ya duka la nguo bila ya kuwa na msukumo au hamasa ya kufanya hiyo biashara. Ni muhimu uwe na malengo ya muda mrefu unapoanzisha biashara mpya. Ukiwa na dira na dhamira za kuanzisha biashara ya nguo, vinaweza kukupa hamasa kubwa ya kufanikiwa. Namba 4 ni kutochagua wateja sahihi wa biashara ya nguo. Usianzishe biashara ya duka la nguo bila kuchagua wateja wa kuwahudumia. Inabidi ufanye utafiti kabla ya kuchagua wateja sahihi kwa kujibu maswali yafuatayo. Wateja wako ni watu wa aina gani? Wateja wako wanakaa eneo gani? Unawezaje kuwasiliana na hao wateja? Unafahamu mahitaji ya wateja wako? Unaweza kutimiza mahitaji ya wateja wako? Namba 5 ni kutofahamu mahitaji sahihi ya wateja wa duka la nguo. Usianzishe biashara ya duka la nguo bila kufahamu mahitaji sahihi ya wateja wa biashara yako. Hakikisha kuwa unayo majibu yote yanayohusiana na mahitaji ya bidhaa za nguo. Fanya survey au interview na wateja watarajiwa ili uweze kufahamu aina ya nguo wanazopenda, unadhifu wa duka la nguo wanavyopenda, aina ya vivutio ambavyo wateja wanapenda, bei za nguo na huduma kwa wateja, na muda wa kufungua na kufunga duka la biashara ya nguo. Namba 6, kutofahamu eneo sahihi la kuanzisha biashara ya duka la nguo. Usianzishe biashara ya duka la nguo bila kufahamu eneo sahihi la kufanya biashara ya duka la nguo. Ni vizuri uchague eneo ambalo wateja wengi wanaweza kupatikana. Usije kuanzisha biashara kwenye eneo ambalo halina wateja wa kutosha. Vile vile kufahamu kama eneo lina wateja itabidi ufanye utafiti au utumie tafiti zilizokwisha fanywa na watu wengine. Vile vile unaweza kupita kwenye eneo na kuuliza maswali wakazi wa eneo linalohusika kuhusu biashara ya nguo unayotaka kuanzisha. Namba 7, kutofahamu ushindani uliopo kwenye biashara ya nguo.
Unapoanzisha biashara ya nguo eneo fulani, inabidi ufahamu kuwa utakumbana na ushindani wa kibiashara. Kama unataka kuanzisha biashara ya nguo, ni vizuri ufahamu ukubwa wa ushindani uliopo kwenye eneo unalotaka kuanzisha biashara ya nguo. Namba 8, kutofahamu mbinu za kupambana na ushindani wa biashara ya nguo. Haitoshi kufahamu ushindani pekee bila kuwa na mbinu za kukabiliana na ushindani uliopo kwenye biashara ya nguo. Namba 9, kutofahamu kiasi cha mtaji unaohitajika kuanzisha biashara ya nguo. Ni vizuri kufanya makisio ya mtaji unaohitajika kuanzisha biashara mpya ya nguo. Hii itakusaidia kufahamu kama fedha za mtaji ulizonazo zinatosha kuanzisha biashara ya nguo. Kama hazitoshi, wapi unaweza kupata fedha za nyongeza kukamilisha mtaji ambao unaohitajika? Namba 10, kutotengeneza plani ya biashara ya nguo. Usianzishe biashara ya nguo bila kutengeneza plani ya kuendesha hiyo biashara. Ni muhimu sana kutengeneza plani ya biashara ya nguo unayotaka kuanzisha. Plani huwa ni kama dira inayokuongoza wakati unaanzisha biashara mpya ya nguo. Namba 11, kutoweka mfumo wa kuendesha biashara ya nguo. Usianzishe biashara ya nguo bila ya kuwa na mfumo mzuri wa kuendesha hiyo biashara. Madhumuni makubwa ya kuanzisha biashara yoyote ni kuuza bidhaa au kutoa huduma kwa wateja na kupata faida. Ili kufikia hayo madhumuni, inabidi utengeneze mfumo utakaokusaidia kufanya biashara ya nguo kwa ufanisi, na wakati huo huo unawaridhisha wateja wako na kupata faida pia. Namba 12, kutofanya matangazo na promotion ya biashara ya nguo. Usianzishe biashara ya nguo kimya kimya kama vile unajiiba au unamwogopa mshindani wako. Anzisha biashara kwa kishindo, kwa kuitangaza na kuwajulisha wateja wako uwepo wa biashara ya nguo mpya katika eneo ambalo unataka kuanzisha hiyo biashara. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu makosa 12 ya kuepuka unapoanzisha biashara ya nguo. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.